بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع فضل العلم بأسماء الله تعالى وصفاته. Hii ikiwa ni sehemu ya tatu inayozungumzia fadhila ya Muislamu kuwa na ilmu ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال حفظه الله تعالى: إن العلم بأسماء الله وصفاته علم مبارك كثير العوائد غزير الفوائد ومتنوع الثمار والآثار. حقيقة علم ya kujua majina ya Allah na sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ilmu iliyobarikiwa na ina faida nyingi sana mbalimbali, na matunda yake ni mengi na athari yake ni nzuri na ina athari aina mbalimbali kama tutakavyokuwa tukitaji insha Allah Taala. ويتجلى لنا فضل هذا العلم وعظيم نفعه من خلال أمور عديدة. Na zawawazi zaidi fadhila ya hii ilmu na manfaa yake makubwa kwa kupitia mambo kadhaa. Ahamu hama yali, katika yale mambo muhimu ni haya yanayofuata. Awalan, أن هذا العلم أشرف العلوم وأفضلها وأعلاها مكانة وأرفعها منزلة. هي علم ya kujua majina ya Allah na sifa zake ndiyo ilmu tukufu kuliko ilmu yote nyingine, bali ndiyo iliyo bora na iliyo na cheo kikubwa zaidi. Wa sharafu ilmi min sharafi ma'lumi, na fahamika siku zote utukufu wa ilmu waenda na utukufu wa kile kinachosomwa. Bimaana kila kinachosomwa kikiwa ni adhim, basi ile ilmu huwa ni tukufu bila shaka. Na hapa anayesomwa nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa bila shaka itakuwa ilmu ya kujifunza kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ilmu bora kabisa. Wala ashrafa wa afdala min al-ilmi billahi wa asma'ihi wa sifatihi alwaridati fi kitabihi al-aziz wa sunnati rasulihi al-karim sallallahu alayhi wasallam. Hakuna kitukufu zaidi wala kibora zaidi kuliko ilmu ya kumjua Allah jalla fi ula na majina yake na sifa zake zilizokuja katika kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Walidha فإن الاشتغال به والعناية بفهمه اشتغال بأشرف مطلوب وأجل مقصود. Sababu hiyo Kule mja kujishughulisha na ilmu hii na kuwa na inaya kubwa sana katika kufahamu hii ilmu ni kujishughulisha na jambo tukufu kabisa katika yale anayotaka mwanadamu, bali katika makusudio matukufu kabisa amejishughulisha na jambo adhimu sana. Kwa hivyo yabainika fadhila hii ilmu kwa haya tuliyotaja ya mwanzo, kuwa hii ilmu ndiyo bora na tukufu zaidi kwa sababu ya yule anayesomwa katika ilmu hii ambaye ni Allah jalla fi ula. Thania, أن معرفة الله والعلم به تدعو إلى محبته وتعظيمه وإجلاله وخشيته وخوفه ورجائه وإخلاص العمل له. Mwanadamu kuwa na maarifa ya kumtambua Allah na ilmu ya kumjua Allah humlingania na kumvutia yeye katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, na hili ni kwa kupitia majina ya Allah matukufu na sifa zake. Chukulia kwa mfano jina Al-Khaliq, kwa Allah ndiye muumba. Bila shaka ukijua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuumba wewe na yeye ndiyo Al-Mun'im anayeneemesha waja wake, na yeye ndiyo Ar-Razzaq anayewapa riziki. Kwa waona kuwa yote yale yanayojiri katika maisha yako anayekufanyia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka nafsi imeumbwa kumpenda yule anayemfanyia ihsani. Sasa ukifahamu kuwa ihsani ya Allah juu yako ni kubwa mno, moja kwa moja kupelekea wewe katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii khauf pia na khashia yapo katika majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na kupelekea wewe kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kumtarajia, ukajua kwa mfano Allah ni Ghafur tena ni Rahim subhanahu wa ta'ala, hii ya kupelekea wewe kuwa na rajaa, kuwa na matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kuwa na ikhlas katika amali, ukajua Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake, basi ikakupelekea wewe kumtakasia yeye amali zako. وكلما قويت هذه المعرفة في العبد أعظم إقباله على الله واستسلامه لشرعه ولزومه لأمره وبعده عن نواهيه. Na kila haya maarifa, huu ujuzi wa kumtambua Allah ukiwa na nguvu zaidi kwa mja, ndipo anapozidi kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujisalimisha kwa sheria yake na kulazimiana na maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Na wewe jiangalie, na huu mfano kila mmoja wetu ikiwa katika maisha yake atautizama na akajishughulisha na hili jambo ataona. Jiangalie kabla ya kuanza kuhudhuria kwa mfano vikao vya ilmu, kisha ukahudhuria vikao vya ilmu. Leo wasoma hili, kesho wasoma lile, leo watambua hili kuhusu Allah, kesho watambua lile. Jiangalie nani maisha yako namna gani yanavyobadilika kila siku. Utaona ile athara iko wazi kabisa, tena yaonekana wazi kwa kila anayejishughulisha na hili jambo. Utaona kuwa maisha yako moja kwa moja yabadilika, kwa sababu kila ukimtambua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe wazidi kubadilika. Yani hii athari utaiona kabisa kwa kila yale maarifa yakizidi Ya kumjua Allah, na wewe pia wazidi kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mtu akiwa ni maarifa yake ni machache ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, upungufu utapatikana pia katika kuelekea katika maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo. Hivi ndivyo inavyokuwa, na hili kila mmoja wetu alihisi katika nafsi yake. Ndio nasema jitizame kabla ya kuanza kwa mfano kuhudhuria vikao vya ilmu, na baada ya kuhudhuria ukawa ufuatiliza, leo wasoma hiki, kesho soma kile, leo watambua hili, kesho watambua lile, utajiona kila siku una mabadiliko katika maisha yako biidhnillah ta'ala. Kwa hivyo haya maarifa ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni katika sababu ya mja kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, na hii yaonyesha utukufu wa hii ilmu ya kumtambua nani Allah. Thalithan, anna Allah subhanahu yuhibbu asma'ahu wa sifatihi. Allah subhanahu wa ta'ala yuwapenda sana majina yake na sifa zake. Yuhibbu asma'ahu wa sifatihi, Allah apenda majina yake na sifa zake. Wa yuhibbu dhuhura athariha fi khalqihi, na Allah subhanahu wa ta'ala yuwapenda kudhihiri athari ya majina yake na sifa zake kwa viumbe vyake. Wa hadha min lawazim kamalihi, na hii ni katika zile lawazim za ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika yale yanayolazimiana na ukamilifu wake. Kwa mfano, ili uelewe amaanisha nini hapa, sema fahuwa witrun, Allah ni witr, ni mmoja peke yake. Yuhibbu alwitr, na Allah subhanahu wa ta'ala yuipenda witr. Jamilun yuhibbu aljamal, Allah ni mzuri na yuwapenda uzuri. Kwa hivyo katika sifa zake kwa yeye ni mzuri, na kila ambacho ni kizuri Allah subhanahu wa ta'ala akipenda. Inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal. Alimun yuhibbu alulama, Allah ni mjuzi na yuwapenda wanaovyuoni kwa sababu wana ujuzi katika yale ambayo Allah amewaelimisha, akawa awapenda wale wanaovyuoni, na ndio maana ukaona katika kitabu chake akawasifu walio na ilmu. Jawadun yuhibbu alajwad, Allah ni mkarimu, yuwapenda watu wakarimu subhanahu wa ta'ala. Sababu hii ni katika athar ya sifa yake ya ukarimu, akaifikisha kwa nani? Kwa waja wake, ile athara. Qawiyun walmu'minu alqawiyyu ahabbu ilayhi min almu'min adh-dha'if, Allah ni mwenye nguvu na mu'min aliye na nguvu apendeza zaidi mbele ya Allah kuliko mu'min dhaifu katika kila jambo, katika imani yako. Na hii ndiyo muhimu zaidi, nguvu katika imani. Imani yako ikiwa na nguvu wapendeza zaidi wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mwingine.
Kadhalika katika kiwiliwili, haswa katika sehemu ambayo yahitajika kutumia nguvu. Kwa mfano katika jihad fi sabilillah, mu'min yule mwenye nguvu apendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yule ambaye ni dhaifu. Kwa hii ni kuonyesha kuwa Allah apenda mpaka ile athar ya sifa zake subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Hayyun yuhibbu ahla alhaya, Allah ni mwingi wa haya, awapenda watu wa haya. Tawwabun yuhibbu tawwabin, Allah ni mwingi wa kusamehe, awapenda wale wenye kutubia kwake na kutaka msamaha wake. Tena shakurun yuhibbu shakirin, Allah ni mwingi wa kushukuru pamoja na kuwa hana haja na waja wake, na awapenda wale wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sadiqun yuhibbu sadiqin, Allah ni mkweli. Waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha, na yuwapenda wa kweli. Muhsinun yuhibbu almuhsinin, Allah ni mwenye Kufanyia ihsani viumbe vyake, na awapenda wale wenye kuwafanyia wenzao ihsani. Rahimun yuhibbu arruhama wa innama yarhamu min ibadihi arruhama. Allah ni mwingi wa rehma, awapenda katika waja wake walio na huruma na wenzao. Bali Allah yuwarehemu katika waja wake wale walio na huruma. Sitir yuhibbu man yasturu ala ibadihi. Allah ni sitir, mwenye kustiri. Na hapa ndio utaona kosa la baadhi ya watu kuitwa Abdus Sattar. Sattar si jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni as-sitir. Kwa sasa ni Abdus Sitir, si Sattara. Sitir ndio sawa. Na katika taraif za Sheikh Al-Albani rahimahullah, na namna alivyokuwa akishikamana na sunna, ni kuwa waeleza wakati mmoja ilitokea ajali akiwa yeye yuko ndani ya gari, gari imepinduka, ikawa mmoja katika wale waliokuwa ndani anasema ya satir, ya satir, yani watu watumia satir kwa kusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa yomwambia na huku gari lapinduka, la taqul ya saqul ya sitir, ya sitir, hiyo ndio jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wasema satir, wengine wasema sattar, wengine wasema la, sawa sawa ni sitir. Na mtu kuitwa kwa mfano Abdus Sattar makosa, sawa sawa ni Abdus Sitir. Na hiyo wanaoviona zungumza hiyo, ingawa ile jina limeenea kwa namna hiyo, lakini makosa. Afuun yuhibbu man yafu anhum. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe na iwapenda wale waja wanaosamehe waja wenzao, wale wanaosamehe wenzao awapenda. Barrun yuhibbu albirra wa ahlahu. Allah ni mwema anayewafanyia wema waja wake na yuwapenda wale walio wema, wanaofanya khair na wema awapenda. Adlun yuhibbu al-adl. Allah ni mwadilifu, apenda uadilifu. Wayujazi ibadahu bihasabi wujudi hadhihi as-sifati wujudan wa adaman. Kiufupi, Allah subhanahu wa ta'ala huwajazi waja wake kulingana na kwa kadri ya hizi sifa zinazopatikana kwa wao, kupatikana kwake au kukosekana kwake. Zikipatikana na Allah subhanahu wa ta'ala akupenda sifa hiyo, na zikikosekana basi ni wewe mwenyewe umejichagulia njia hiyo. Wa hadha babun wasi'un yadullu ala sharafi hadha alilmi wa fadli. Na ni mlango mpana sana ambao ni dalili ya utukufu wa hii ilmu na fadhila yake. Kwa ukimsoma Allah subhanahu wa ta'ala utayafahamu haya na utajipamba wewe na sifa hizi nzuri ambao ni athari ya sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ambazo azipenda, ili upate kujishindia mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ziko buhuth ilmia ambao wameandika kuhusu hili jambo, wakaleta adilla katika Quran na Sunna. Kuna kitabu mmesoma mnakumbuka, mujalladi mwandishi. Almuhimu yazungumza kuwa kwa haya tuliyozungumza sasa hivi, kwa Allah yuwapenda watu wenye sifa hiyo, wenye sifa hiyo, kisha wataja dalili katika Quran na Sunna kwa Allah awapenda wenye kujipamba na sifa hizi ambazo ni athari ya sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, أن الله خلق الخلق وأوجدهم من العدم وسخر لهم ما في السماوات وما في الأرض ليعرفوه ويعبدوه. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe wake na akafanya wawepo baada ya kuwa hawapo, na akawadhalilishia vilivyomo mbinguni na ardhini kwa sababu mbili peke yake, liya'rifuhu wa ya'buduhu, ili wapate kumjua na kumwabudu. Huna udhuru wewe wa kusema kuwa hujui kana kuna muumba aliyekuumba wewe, Allah amekuletea kila aina ya ishara za kukujuza wewe kuwa yeye ndiye muumba wako subhanahu wa ta'ala. Kila aina ishara amekuletea. Amekuumbia mbingu, jua kaweka na nyota, jua mwezi, kakuumbia hii ardhi, akaweka mambo ya ajabu mengi unaoyaona wewe, mito, majabali, mimea na vitu vingi ambavyo wewe waviona kila siku, bahari na wanyama walioko ndani yake. Amekuumbia hivi vyote hivi ili umtambue nani subhanahu wa ta'ala, kisha umwabudu. Kwa dalili gani? Kama qala subhana, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna. Allah ndiye aliyeumba mbingu saba na ardhi mfano wake, yani pia ardhi ngapi? Saba. Yatanazzalu al-amru bainahunna, shuka amri yake baina mbingu na ardhi. Kwa nini yote haya ameyafanya? Lita'lamu, ay khalaqa lita'lamu, ameumba ili mpate kujua anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kuwa Allah ni muweza wa kila kitu, wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Kila jambo Allah subhanahu wa ta'ala ilmu yake imeenea kila jambo, hakuna asilolijua subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna baadhi ya watu yani hupima uwezo wake yeye na wamuumba subhanahu wa ta'ala. Na ndio kaona hawa watu vichwa maji yao wanaitwa nani? Atheists, wanaokataa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kukataa kwao ni kuwa njiangalia yeye, mbona mimi siwezi kufanya hivi, kwa hivyo hakuna mwingine anayeweza. Ah, kwani wewe nani? Lakini wakapima hivyo ndio na kuna vitu vingine vya ajabu ajabu kweli kweli wao wasema. Kwa mfano wewe waweza kukuuliza wewe, kwani wewe ushamuona Allah, ushamsikia, si ati zile sense zile, sio? Alafu wao kwa sababu kuna mambo sasa ni lazima watumie njia ili kuwa viringa wale wafuasi wao. Kuna hili swali la jasana ili kisha tukifa twenda wapi? Kwani tukifa twenda wapi sisi? Yaani tumekuja kuja tu hapa duniani, sudfa tu. Sudfa tu tuko hivi. Alafu tukifa twenda wapi? Ikatoka ile wao waita theory, lakini ni myth ya the black hole. Tundu jeusi hilo. Hilo ndio watu wakifa huenda huko kwenye hilo tundu hilo. Hawa wakaulizwa, mshaiona? Bado, lakini wajua, mshaisikia. Tujisikia. Sasa mwathibitisha vipi kitu kama hicho? Yaani mwathibitisha upumbavu na vitu ambavyo vina facts mwavikataa. Hivi wewe uoni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbia mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake, vyote hivi havija kuwa ishara ya kukuonyesha wewe kuwa kuna yule muumba? Na ndio maana yule bedui aliulizwa, kaifa arafta rabbaka? Qala al-atharu yadullu ala al-masir wal-ba'ra tadullu ala al-ba'ir. Nyayo zile ukiziona wewe bila kuona mtu ni dalili ya kuwa kuna mtu ampita hapa, ama utakataa? Na kinyesi cha ngamia, hata kama sikuwaona wale ngamia, si ni dalili kwa hapa kulikuwa na nini? Na ngamia. Kisha akaanza kueleza,
Samaun dhatu abraj, angalia mbingu zilizoko na nyota aina mbalimbali. Wa ardhun dhat fijaj, afala yadullu dhalika ala al-khaliq al-alim. Hizi zote ninazoona hazionyeshi kuna mjuzi muumba subhanahu wa ta'ala. Bedui hajasoma chochote, kwa fitra tu. Kisha laja jitu limevaa tai na makoti, utafikiri enda bunge, anketi mbele za watu azungumza maneno ya kichaa kichaa kabisa. Na alafu hawa wachukuliwa ni wasomi, min ajhali nnas, lakini ndio mujtamaa wachukuliwa yule ansoma, yule ansoma nini?
Shubuhat tu ndo alizonazo, tena shubuhat hazina maana yote. Lakini wewe kama una akili timamu na maumbile yako yako sawa sawa, ili jambo huwezi kulikataa kabisa kabisa. Na wengine husema sayansi, kwani hakuna wanasayansi Waislamu? Si wengi tena wana akili kuliko wale wasiokuwa Waislamu. Kwa si alama kwa almuhimu hawa ukiwazungumza utamaliza lini, lakini ni lazima tuwaguseguse kidogo, kwa sababu wameenea sana sasa hivi, wameenea sana. Na katika miongoni mwa vitu vinavyochangia sana leo ni mtu kusoma dunia bila kusoma dini. Yani mtu akisoma dunia bila kuisoma dini, mara nyingi aingia katika mtego wa hawa watu. Na ili tuliwahi kuzungumza kwa kirefu hapo, kuwa sasa hivi ilivyofikia ni wakati twahitajika wakati mwingine mpaka kufundisha watu tauhid rububiyya, ambao ni jambo ambalo yatakikana mwanadamu au yuwalijua kwa fitra, lakini yahitajika kwa sababu imfikia wakati zile shubuhat haziko kwenye tauhidul ibada na uluhiyya bas, pia kwenye rububiyya. Na Waislamu watakana wachunge sana, wachunge sana watoto wao. Unapokwenda kumfundisha dunia, basi mfundishe dini mara mbili yake zaidi, ili iwe ni sababu biidhnillah taala ya kumuhifadhi na ilhad. Manake ni jambo limeenea kwa kasi sana, na hili halikuwa isipokuwa hizi shahawat zimekuwa nyingi. Kuna baadhi ya wanadamu wataka kufanya mambo bila ya muhasaba, yani yeye afanye jambo ajidanganye akili yake kwa hatohesabiwa kwa yale anayoyafanya, kwa sababu huwezi kustarehe wewe na haram wakati wajua kesho utakwenda kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa ya kutia dhiki katika moyo wako, kuwa mimi kweli mmefanya hili jambo la haram, lakini subhanallah nitakwenda kujibu nini kesho mbele ya Allah? Huenda ukarudi nyuma. Ye yule ataka kuondoa hili jambo ili awe atafanya yale ya haramu, ati akili yake aidanganye kuwa kesho hakuna chochote, ni kustarehe hapa duniani, kisha ukiondoka kwisha. Lakini kiukweli ile dhiki walionao ndani ya nyoyo, sababu Allah hakukuumba hivyo. Allah amekuumba lazima ukifanya uovu utahisi ile dhiki katika moyo wako. Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wala budda. Ile dhiki utaipata, hakuna budi, lazima utakuwa na dhiki. Sasa wao ile dhiki walionayo katika kuyafanya yale ambayo ni ya haram, wajaribu kutafuta vipengee. Kwa hivyo kipengee kikubwa, tukatae kuwa kuna yule ambaye yuko juu yetu atatuhesabu kesho kwa yale tunayoyafanya. Tukikataa ile tutaweza kustarehe bure yako. Inna ila rabbika ruj'a, nenda utakakokwenda wewe utarudi tu. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Hivi muona mmeumbwa ni upuzi tu, mchezo, mtakuja kucheza katika hii dunia kisha hamtarudi kwetu. Na ndio maana wao kama kuna kitu cha watia dhiki ni hicho, mkifa nenda wapi? Ndio pale usema kabla ya kuja hapa duniani ilikuwa hatujijui, lakini sasa nishajielewa mimi ni nani. Sasa baada ya huku kujielewa, ile roho yangu inapotoka nenda wapi? Ili swali la udhi wewe kwa wao hawapendi hata kulisikia. Na ndio maana wengine ukimtajia tu kufa, wewe ukimwona mtu apiga kelele tu atheist lolote, limwambie utakufa wewe, wafa, bado kidogo tutakufa wewe. Yani hapendi kufikiria kitu chaitwa nini mauti kikweli, kwa sababu kule mbele hawaoni kitu. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunna. Alhamdulillah, sisi leo tuwaona kule mbele kupitia kitabu cha Allah na sunna Mtume sallam kuwa baada ya hapa kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, mpaka watakapoingia peponi wataingia peponi, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, na'udhu billahi minan nar. وقال سبحانه وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa ajili ya haya mawili, tumjue nani, kisha tumwabudu yule ambaye tushamtambua aliyetuumba subhanahu wa ta'ala. Sikuwaumba majini na watu isipokuwa niabudu mimi. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah hataki kutoka kwetu sisi riziki wala lishe tumlisha. Inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Yeye ashakuumba, ashakuwekea riziki yako na kila kitu, wewe huna isipokuwa fanya nini? Muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, muabudu tu. Na tukisema muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hii haimaanishi kuwa ukae msikitini ufanye ibada peke yake. Kuna wengine nafikiri waelewa kitu kama hivyo. Ni kuwa ujikite katika maamrisho yake na ujiepushe na makatazo yake katika kila unalolifanya, hata biashara unaoifanya. Ile biashara yako unaoifanya pia yaweza kuwa ni ibada, kwa sababu wafanya kile ambacho ni halali na kujiepusha na kile ambacho ni haramu. Kama vile wapata dhambi ukienda ukifanya ya haramu, ukaiba ama ukadhulumu, wapata dhambi, basi ukienda ukaitafuta ya halali wapata thawabu, kwa sababu unjiepusha na ile haramu ukatafuta ya halali. Na zile ibada ulizoamrishwa, ibada ya swala uswali, ibada ya somo ufunge mwezi wa Ramadhani, ikiwa una mali ya kutosha zaka utoe, una uwezo fanya hija na mengineo katika ibada. Kuna watu vichaa kweli kweli. Juzi nimemwona mmoja katika hawa hawa mulhidin al-arab, na mimi wanawaambia kabisa kama kuna watu ni wajinga ni mulhidin wa Waarabu, sababu ili jambo haliko kwao aslan tangu na mwanzo. Wewe umuona mulhid asema ye haamini kuwa Allah yuko. Niwaambia juzi mfano, kisha waambia ihlif billah anna Allah ghair mawjud, wallahi alazim Allah ghair mawjud. Sasa wewe hapana nani? Si mjinga tu wewe, Mwarabu taabu kweli kweli. Asema mimi siamini Allah yuko, ambiwa haya hapa, asema wallahi tena. Sasa unaapa jina nani? Jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja asema hii swala mtu akishikamana nayo hawezi kufaulu katika maisha yake. Kivipi? Ukimaliza kuswali tukitoka wasikia adhana, urudi tena waswali, urudi. Nafikiri wewe akili zako ndogo. Nani aliyekwambia kwa ukimaliza kuswali tukitoka hapo hapo itwa swala nyingine? Muda wa kutosha tu. Swala dakika 10 tu. Kuna watu shekhe akili zao ndogo kupita mipaka. Alafu hawa mimi kitu ambacho chaniumiza kichwa, kwa nini wachukuliwa hawa watu ndio wanaendelea wasomi? Na ni watu sufaha, yani asfala safilin, katika safa walikuwa nayo. Utaona wao ndio watawekwa kwenye media, sio kwenye hawa ni kusudi, hawa ndio wanaotangulizwa mbele. La haula wala quwwata illa billah, sallallahu alazim an yafu anna ya rab. Yani alhasil inna lillahi rajiun. Hawa watu ndio watangulizwa mbele na hali ya kuwa hawafai, wazungumza maneno machafu kama haya. Kisha sema angalia, wewe watoka kutawadha waswali, kimaliza kuswali ukitoka Allahu akbar waitwa hayya ala sala, warudi tena watawadha waswali. Sasa watafanya kazi saa ngapi? Kwani wangapi waswali tunawafanya kazi zao vizuri sana? Sasa ile jahili uliokuwa nayo wewe wataka kuisambaza kwa watu bwana. Ruwaibidha. Tena kama huyu si ati akwambia usiswali, akwambia aswali kidogo. Si unaona vile unavyokuja? Ukishaswali alfajiri tosha, ngoja paka Isha. Zile za pale mchana mchana zile wenda kazini, mshughulika na shughuli zako. Ajifanya mwema. Yani hakukatazi kabisa kuswali. Yani unavyotaka wewe. Unaelewa? Ndio yule mmoja anichekesha, anaandika taghrida, asema kuna watu siku hizo zungumza katika dini, sijui watu wana uhuru, fanya hivi unavyotaka, tusilazimishane hivi na hivi. Sikiliza. Ukipika chai tia sukari unavyotaka. Ukipika chakula weka mtuzi unavyotaka. Katika kila jambo lako la dunia fanya unavyotaka. Lakini katika dini Allah amekwambia fastaqim kama umirta la kama aradta. Fastaqim kama umirta, Simama sawa sawa kama ulivyoamrishwa, si kama unavyotaka wewe. Wakati wanisukuma sana. Fashtighalu al-abdi bima'rifati asma'i llahi wa sifatihi ishtighalun bima khuliqa lahu al-abdu. Mja kujishughulisha yeye kujua majina ya Allah na sifa zake ni kuwa ajishughulisha na jambo ambalo kwa ajili yake ameumbwa. Watarkuhu wa tadyi'uhu ihmalun lima khuliqa lahu, na yeye kuacha kujifunza ilmu hii na kuwa na uzembe katika kujifunza ilmu hii ni kuwa amefanya uzembe katika kile ambacho ameumbwa kwa ajili yake. Wala yanbaghi li'abdin fadlullahi alayhi adhim wa ni'amuhu alayhi mutawaliyatun an yakuna jahilan bi rabbih mu'ridan an ma'rifatihi subhanahu. Haimpasi mja ambaye fadhila ya Allah kwake yeye ni kubwa mno, neema zake zafuatana kwake yeye, awe ni jahil, hamjui Mola wake mlezi subhanahu wa ta'ala, apuuza jambo la kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Haimpasi, haitakikani kwa mja kuwa namna hiyo. Ajishughulishe sana katika kumtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu zilizobakia nitakuja kuzieleza, au yale yaliyobakia nitakuja kueleza insha Allah ta'ala katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.